ومغزى الرسالة ومعناها وينبوع الفضائل ومجراها ومرآة العلوم ومجلاها وضيف السماوات وإمام المصلاها. بعثه الله في الأرض سلاما وفي السماء إماما وللمؤمنين بشيرا وللكافرين نذيرا وللدنيا سراجا منيرا. يقول المولى تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وذكرهم بأيام الله. Hakika darasa ilikuwa kwa tuendeshe kama kawaida yetu, lakini tulipokea taarifa baadaye kwamba ustadhi atakuweko, na si uzuri tukatumia muda mrefu tukamwachia ustadhi muda mdogo, pamoja na kwamba yeye ataka sana kutusikia nani wadogo zao, watoto wao, wanafunzi wao, hasa tukikosea kosea watuelekeze, hapa ungefanya hivi, hapa ungesema hivi. Lakini pia tutopenda kumwachia muda kidogo ustadhi. Kuna mambo katika Uislamu yatakana yaangaliwe kwa jicho la ndani sana. Kuna siku katika Uislamu bali ni dharura sana zizungumzwe katika maisha ya Waislamu. Haitokuwa katika usawa siku kama ya leo mwezi 17 Ramadhani ipite tu kama siku nyingine za kawaida, itakuwa si kitu kizuri, kwa sababu ukubwa wa siku ya leo hatukujua sisi wala hawakujua maswahaba, bali na Mtume Muhammad, ila Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika khilafa Sidna Umar aliletewa barua siku moja, akisoma ile barua ikawa ni muda umepita, lakini barua ile imeandikwa Shaaban. Sidna Umar sasa akauliza, hii Shaabani ni Shaabani gani? Ya mwaka huno, ya mwaka jana, yani ya lini Shaabani hino? Kwa maneno haya wakaona Waislamu ni dharura sana kuandikwa kalenda katika Uislamu, tarehe ziandikwe. Sasa kama sahaba washauriana, je, kalenda ile tukianza kuiandika tufanye upi ndio mwezi wa kwanza? Kama vile kuna January, February, March mpaka mwisho. Sasa huku kuna Muharram, Safar, Rabiul Awwal, kitu kama hivyo. Tufanye ipi ndio mwezi wa kwanza? Kuna maswahaba wakasema ule mwezi aliozaliwa Mtume ndio tukio kubwa kuliko yote, ndio iwe ndio mwanzo wa kalenda. Filan mwezi aliozaliwa Mtume ndio kila kitu. Bali Ahmad Shauki Beka asema ulida alhuda falkainatu dhiyau, akuzaliwa mwongozi, umezaliwa uongozi wenyewe, umezaliwa uongofu wenyewe. Baadhi ya masahaba fikra zao kaona hii ni siku kubwa, lazima kalenda ianze hapa. Kuna na wengine waliona siku kubwa ambayo kwamba kalenda yafaa kuanza ni wakati wa gani? Wa Ramadhani, kwa sababu ndio wakati ambao kwamba Waislamu walitambulika ulimwenguni kama hawa watu ni hatari, wanatisha katika maisha, walipopata ushindi mkubwa katika vita vya Badri. Ona ukubwa wa Badri mpaka maswahaba walitambua, baadhi yao wakatamani iwe ndio mwanzo wa kalenda ya Uislamu, lakini kwa fikra za wingi ikapita kalenda ya Uislamu wazi katika hijra ya Mtume alayhi salatu wassalam. Wakashauriana, mwisho ikapita kwamba ianze wakati hijra Mtume alipoiamrisha, ikapita jambo hili kwamba kalenda ianze wakati wa hijra. Lakini hili la Badri pia kuna maswahaba iliashiria. Inapozungumza Badri kwa mfano, isikupelekee kwamba Mtume Muhammad ni mtu apenda fujo, Mtume Muhammad apenda zahma. Bali anapozungumza baadhi ya ulama, Badri yenyewe asili yake si vita, ni Mtume Muhammad alitoka Madina Baada ya kusikia kwamba kuna msafara wa Abu Sufiani wapita na una mali nyingi za Makuraishi, Mtume alitoka kwenda kuzuia ule msafara ili achukue mali yao Waislamu waliodhulumiwa kwa wapi? Wapokuwa Maka. Ukisoma tarehe, wakati Uislamu watu wako Maka, watu walidhulumiwa, watu walinyanyaswa, watu waliporwa. Msome Suhaibu Rum, huyu ni mzungu alikuja Maka akafanya biashara zake pale, akawa milionea huyu bwana. Ulipoingia Uislamu ikamulika nuru ya Mtume Muhammad, akasilimu huyu bwana. Wakati wa hijra akaona maisha ya Maka hasiketiki, lazima ende wapi? Madina kwa Mtume Muhammad. Sasa wakati watoka Suhaibu wamepanga mlolongo wa ngamia una mali tele. Makureshi akamzuia Suhaibu, ulikuja kutoka kwenu hapa, mali hino wewe hauna, mali hino wewe umeituma kwetu. Kama wewe una haja na Muhammad, basi wacha hii mali hapa ili umfuate Muhammad. Wakamwambia ataitana suhulukan, ulikuja hapa wewe huna hii mali yote huna. Suhaibu akamwambia wata hino mali, hii mali tukueni, na pale kuna nyumba yangu fulani ile pia tukueni, na kule kuna kitu fulani pia kachukueni. Mimi haja yangu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Na huyu Suhaibu wakati aingia Madina, ameingia Madina na mfuko wake kidogo maskini ya chakula hivi, labda hata nguo pia kubadilisha kupatiwa. Mtume Muhammad akamwona Suhaibu aingia, amwambia Suhaib, rabiha albay'u, kama kuna mtu afanya biashara ikapata faida kubwa hakuna zaidi yako Suhaib. Sasa watu wa Maka, Waislamu kwa Maka, watu wa Maka waliwadhulumu wakawaibia. Mtume kusikia kuna msafara wa Abu Sufyan wapita una mali za watu wa Maka, akaamua aende au kingiwize ule msafara wachukue kilicho chocho walichodhulumiwa. Na wameandika baadhi ya wanazuoni kama mwenye Rahiqul Makhtum asema ule msafara Abu Sufyan ulikuwa kuna takriban dinari za dhahabu 50,000. Hiyo ni mali nyingi sana. Sasa Mtume Muhammad alipotoka, alitoka kwenda kuzuia msafara, si kupigana. Na hapa kutakuja sala. Mbona Mtume Muhammad alipokuwa yuonewa kule Maka hakutaka kupigana? Huku Madina kuja tayari ashakuwa na nguvu za kuleta ujeuri apigane na watu. Wanazuoni kama Muhammad al-Sabun katika Rawail Bayani ameeleza sababu za nini, kwa nini Mtume hakupigana Maka. Haya tukianza kueleza yote ya Badri marefu sana, tutakatakata kidogo angaa pia tupate dakika za kumwachia ustadhi, kama kuna maswali leo aulizwe, na inshallah maswali yako. Mtume alipoanadia jamaa, kuna msafara wapita, wakatoka watu kidogo sana, wakatoka watu ambao kwamba ndani yake kuna farasi wawili na ngamia wa kuhesabika. Farasi wa Saidina Miqdadi na Saidina Zubair ibn al-Awwam, farasi wawili tu na ngamia wa kuhesabika. Wale ngamia kwa kweli wa kuhesabika, Mtume aliamua apige mapande, watu watatu ngamia mmoja, watu watatu ngamia mmoja. Sasa na yeye Mtume ndo bwana mkubwa, awe na ngamia wake peke yake? Hapana, yeye pia aganiwe na watu wengine wawili, awe yeye ni watatu. Ngamia wa Mtume akaingia yeye Mtume Muhammad na Saidina Ali bin Abi Talib na Abu Marthad al-Ghanawi. Hapo ujue kuna sahaba, kuna na mtoto katika watoto nyumbani kwa Mtume na Mtume. Kuna time Mtume atakuwa juu ya ngamia, wao watakuwa chini, lakini ikiisha time yake atashuka yeye Mtume chini. Katika wawili hawa mmoja wao awe wapi? Awe juu ya ngamia. Nataka tuambie viongozi wauangalie uongozi wa hakika wa Mtume Muhammad, si kwa sasa mimi ndo mwenyewe mheshimiwa nipande juu ya gari, raia wote watembee kwa miguu, hapana magongo. Hapana, Mtume atembea na miguu, jamaa kwa juu ya ngamia, tena ni mwingine ni mtoto katika watoto nyumbani kwake, Saidina Ali bin Abi Talib. Hili ni somo la kwanza. Mtume Muhammad katika kuondoka kwake Madina aliamua gawanye bendera. Kuna bendera ya uongozi akapatiwa huyo Saidina Musa bin Umair, na bendera ya Muhajirina akapatiwa Saidina Ali bin Abi Talib, na bendera ya Ansar akapatiwa Saidina Saad bin Muadh.
Mtume akagawanya gurupu lile mara tano, watu upande wa kulia, kushoto, mbele, nyuma na katikati. Lakini huyu Abu Sufyan ambaye kwamba anakufuatiwa kwamba azuie msafara wake, na yeye pia si mtu kwamba amelala, ni mtu kwamba ana dhakaa kubwa sana, akawa hasongei mbele mpaka baada ya kutuma watu. Muangalieni huko mbele kuko shwari, kuko shwari, waende mpaka pale alipoona kuko salama, atumane mbele kuko salama, kuko salama. Wakati atumana ile kuangalia safari kama iko salama, akaletewa ripoti kuna jamaa ametoka Madina na Muhammad na lengo lao haswa ni msafara. Na msafara wao na watu wangapi? Wameeleza ulama takriban watu 40. Abu Sufyan akatuma na salamu Maka. Masala ni marefu nimewambia, lakini tutayavunja vunja kwa hali ya mwisho kabisa. Akatuma na watu Maka kwamba wakaambie watu wa Maka wawahi, msafara wao utavamiwa na Muhammad. Akatuma Dhamdham, kapatiwa farasi mwenye afia mwenye nguvu, akimbia akawahi jamaa kabla msafara hujashikwa na Mtume Muhammad. Dhamdham akafika maeneo ya Maka, akaona hapa lazima nifanye jambo ambalo kwamba watakuja wote kunisikiliza watu wa Maka. Kwanza ile farasi wake alimkatapua, akawa tukwa na madamu. Kisha ile nguo aliyovaa yeye akaitoboa toboa matundu tele. Kisha akawa yajana ule farasi na yeye kule anakokwenda amekupatia kishogo, ameketi kinyume nyume, huku apiga fujo, ya mashara Quraish allatima allatima, jamanini, msafara msafara. Wakatoka watu, msafara una nini? Ambia jamanini, Abu Sufyan amenituma, msafara wenu uko mahali pabaya na karibuni Muhammad atoshika na atapora mali yenu yote. Sasa kauli mbiu ni watu wa Maka wote watoke wakazuie mali yao isiporwe na Mtume Muhammad. Wakatoka watu wa Maka isipokuwa baadhi ya watu kama Bani Adi. Hawa waliitana Bani Adi, jamaa njoni, kuna kadhia hapa, lakini kwenye msafara wa Abu Sufyan hakuna mali yetu, kwa hiyo hakuna dharura ya sisi kutoka. Wakaelewana wasitoke Bani Adi. Makuraishi wa Maka kabla watokee pale kwa Maka wanaogomvi na Bani Bakri, wakawa na siwasi, lau twatoka kisha Bani Bakri waamue waje wavamie mjini, wawapige wanawake, wawaingilie, wawapore, itakuwa ni hasara nyingine hiyo. Wakati mazungumzo haya yaendelea, Ibilisi yashuhudia. Ibilisi akaja kwa sura za Suraka bin Malik, akaambia jamaa, nachukua dhamana kutunza mji, nendeni kupambana na Muhammad. Ati watu hamasa sasa, watu watoke. Wakatoka watu wa Maka, idadi walotoka takriban watu 1300. 1300, isipokuwa Abu Lahab kutoka. Abu Lahab kutoka kwa sababu alikuwa kuna mtu ya mdai, njoo mimi nakudai wewe, na katika msafara Abu Sufyan kuna mali yangu, kachangie kuzuia msafara usiporwe, mali yangu ikiingia salama shakusamee dini lako. Huyu bwana akatoka, yeye akabakia mjini. Safari ikaenda, lakini kile ikienda, Abu Sufyan apiga ramani ya kukwepa watu wa Mtume Muhammad. Akafika mahali akajiona yeye yuko salama sasa. La kufanya watumie salamu watu wanaokuja warejee, manake msafara uko mahali hauna tena wasiwasi. Salamu zikitumwa, jamanini, Mtume Abu Sufyan asema msafara uko mahali shwari, kwa hivyo watu warejee, msafara hauna wasiwasi. Abu Jahli asema hakuna kurejea, lazima tutoke tuende mpaka Badri. Tukifika Badri tukae pale kama siku tatu hivi, tucheze, tuchinje, tule, tunwe, tugaegae, ili ulimwengu wa Kiarabu ujue sisi tuchezewi. Sawa jamaa, sawa. Haya, wakati piga maarifa kutoka kuenda Bani Zuhra wakaambiana, jamaa, tulikuja hapa lengo ni msafara usisumbuliwe, msafara uko shwari, sisi turegeeni. Aliwaambia maneno haya kiongozi wao Al-Akhnas ibn Sharik.
Turejeeni, maanake msafara uko mahali pazuri, una neno hapa. Huyu Al-Akhnas akashopoka na watu 300, hao Bani Zuhra wakarejea. Katika ile hesabu ya 1300 ikawa tayari shapungua, si 1000 tena, ni ngapi? Si na 300, ni 1000 kamili. Sasa lakini kila siku zikienda, masaa kienda, ile hali kwamba tuna kuchukua ghanima yageuka, si ya ghanima tena, ni ya nini? Ni ya watu kupigana, ni ya vita. Wakati Mtume yaona yale, akaamua awaite watu wake, jamani, njoni, ashiru alayya, hebu niambieni hapo tufanyaje? Tulikuja hapa sisi lengo haswa ni kuzuia msafara, tuchukue mali yetu, mambo malizike. Lakini kila mambo yakienda, hii hali inayokuja hapa ni kupambana. Haye, niambieni mwasemaje? Wa kwanza aliotoa ushauri ni Saidina Abubakar, akasimama akamwambia Mtume maneno yake maarufu, ili atakapokuwa tuende nayo hivyo hivyo. Mtume akamwambia sawa. Mwingine akaja Saidina Omar, na yeye akatoa maneno yake. Akaja mwingine akatoa Saidina Miqdad, akazungumza, akatoa khutba yake safi sana, akimwambia Mtume Muhammad, sisi watu wako hatukwambii kama Bani Israili alivyomwambia Nabii Allah Musa, maneno yake maarufu yale. Lakini kila mtume akiambiwa maneno bado yuakazana pale pale, ashiru alayya, nipeni ushauri jamaa. Masahaba wakaangaliana. Saidina Saad bin Muadh amwambia Mtume Muhammad, kaannaka tuinuna maashara al-ansar, hivyo unavyozungumza Mtume ni kama kwamba kusikia kauli ya watu wa Madina, kwa maana waliozungumza wa kwanza wote ni watu wa Maka. Mtume akamwambia hapo ndo unapataka. Sikiza huyo Saad bin Muadh amwambia nini Mtume? Amwambia Mtume Muhammad, faqad amanna bik, umetuletea dini, tumekukubali, tumekuamini, wasaddaqnaka, na kila ambalo umetuambia tumekusadikisha ya Rasulullah, washahidna anna ma jita bihi huwa alhaqu, na tumeshuhudia kila ambalo kwamba umetuletea wewe ndilo la haki, kinyume chake kila ambalo kwamba si lako ni la batil. Wa ataina ala dhalika uhuduna wa mawathiqana, tunakupatia katika hilo ahadi na fungu zetu kwako ya Rasulullah, ala sami wa taa, utakalo tuambia tuko tayari kukusikiza. Famdhi ya Rasulullah, chochote ambacho kwa ni cha sawa wewe tuambie, tutakwenda tu. Mwisho amwambia Mtume, angalia kuna bahari mbele yetu hapa, lau tuambie tuvuke upande wa pili, hatutuangalia twajua kuoga ama hatujui, tutapita hapa na utapata kutoka upande wa pili. Vovote ambavyo ona ni haki tufanye, tufanyeni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusikia maneno haya akawaambia masahaba, siru, twendeni sasa, wa abshiru, na mchukue bishara, fa inna Allaha ta'ala, hakika ya Mola tukushie kad ahadani ihda taifataini, amenipatia ahadi ya moja katika mambo mawili haya lazima tutupatia, imma nasru wa imma shahada. Mtume ambia nachukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu, kama si kupata nusra ya Uislamu tutauawa mashahidi sote tuingie peponi hapa. Na katika riwaya nyingine, imma shahada wa imma alghanima, imma tulie mashahidi ama tuchukue ghanima za Makuraishi. Hapa pakifikia hapa sasa ndio tutakuja kuona wingi wa watu si tatizo. Wanasema quantity si tatizo, quantity tatizo ni quality. Mtume kuja na watu kidogo sana, lakini kilichowapatia kwamba mpaka afike hapo alipofika ni maneno ya wale quality walizomwambia Mtume Muhammad. Si watu jua kale walikuja pale, ni watu wa hakika. Mtume Muhammad akaamua afanye ule utafiti wa kivita, iktishafu la askari. Akaamua afanye utafiti wa kivita, akaamua kuwanyemelea nyemelea, akawasongelea songelea mpaka akawaona namna walivyo na nini, akarejea Mtume. Aliporejea Mtume akutosheka, akatuma na watu waende akafanya utafiti. Akamtuma Sayyidina Ali bin Abi Talib na baadhi ya masahaba wakaenda.
Mwanzo alipokwenda yeye mwenyewe Mtume alimwona mtu mzima mmoja mashambani, wakamkuana naye pale, hatuambie. Mtume amwambia yule bwana, nasikia kuna magrupu mawili hapa yatafutana. Kuna grupu la Abu Sufyan latafutwa na grupu la Muhammad. Hebu niambie una habari gani kuhusu hawa watu? Bwana akamwambia sawa, habari mimi ninazo, lakini kwa sharti mpaka mniambie nyinyi kina nani. Na hapo ni Mtume na Saidina Abubakar. Mtume akamwambia tutakwambia, tuambie kwanza habari za hawa watu wawili, Muhammad na watu wake vipi, na Abu Sufyan na msafara ni vipi? Huyu bwana akamwambia nasikia Muhammad alitoka Madina tarehe 8 Ramadhani. Ikiwa ni kweli tarehe hiyo ilitoka Madina, sahihi ninapozungumza na nyinyi hapa, Muhammad na watu wake kwa mahali fulani. Na pale Mtume alipoacha masahaba ndio sehemu ile ile aliyosema ule mtu. Ehe, tuambie na Abu Sufyani vipi? Ambie Abu Sufyani nilipata habari kwa mahali fulani. Sahihi. Kama ni kweli hapo mahali kwa siku fulani, sahihi hawa watu wako mahali fulani. Na kweli wale watu wako pale mahali pasema ule mzee. Haya, nyinyi kina nani? Tunakamwambia sisi nahnu min ma'in, sisi tutokana na maji. Ujamaa kashangaa, maji vipi sasa? Na hapa Mtume alitumia tauria kuonyesha sisi ni binadamu na asili ya mwanadamu ni maji. Mtume akaondoka. Baada ya utafiti wake akamtuma Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali bin Abi Talib wakifika njiani wakashika vijana wawili wanaonyesha wanyama maji. Wakawashika wale vijana mpaka mbele ya hadhara ya Mtume Muhammad. Wakati huo bwana mkubwa yuwaswali, Mtume yuwaswali, wakuja na wale vijana wakawa wauliza, ha, nyinyi mko na grupu gani? La watu wa Maka waliokuja ama la Abu Sufyan? Vijana ambia sisi tuna grupu la watu wa Maka. Lakini hao kina Sayyidina Ali akili yao kwa kwenye nini? Grupu la Abu Sufyan. Ambia ni hapana, mtudanganya. Lete fimbo. Fimbo ikaletwa. Walichapwa hao vijana. Wakachapwa kweli kweli. Tuambieni ukweli. Mtume ya swali ya time. Ukweli wetu sisi ni huo. Sisi tuko pande watu wa Maka, tukuja na watu wa Maka sisi. Ambia hapana. Nyinyi mko na Abu Sufyan nyinyi. Wakawatandika kweli kweli. Vijana kwa tutaumia sisi. Sasa ni tusiumie, tuwadanganyeni. Nyinyi mko na grupu gani? Ah, grupu la watu wa Maka. Pale pale wakawaacha. Mtume akamaliza kuswali. Akamwambia masahaba wake, hawa vijana walipoambia ukweli mliwapiga. Sasa wadanganya mliowaacha. Njooni vijana wangu. Mtume akachukua wale vijana akaanza kuwahoji. Angalia akili na ukubwa wa uwezo wa kufikiria kwa Mtume Muhammad. Mtume akauliza, hebu niambieni watu wa Maka waliokuja ni kama watu wangapi? Vijana akamwambia Mtume ni wengi sana, hatujui idadi yao. Yeye Mtume hajawaona, hawa ambao wako nao hawajui idadi yao. Lakini angalia Mtume atawatupia swali, wakilijibu atajua idadi yao kwa ngapi. Mtume akatupa swali la pili, kwa nyinyi kwa siku moja mwachinja ngamia wangapi chakula chenu? Kaambia kwa siku kama ngamia 9 10. Mtume akamwambia shajua hesabu ya wao, au kama si 900 ni 1000. Mtume Muhammad huyo akili yake si kama akili za watu wengine, fikra yake si kama za watu wengine, kisha hati mwisho shakhsia yake ni kama watu wengine. Hapana, Mtume si kama watu wengine, na utakuja kuona hapa. Mtume akaanza kuuliza, haya niambieni, katika watu wa Maka mwamjua nani aliyokuja? Ambia aliyokuja katika watu wa Maka kwanza umekuja Utba na Shaiba amekuja, alafu jana wa Rabia, na Abu Bukhturi pia amekuja, na Hakim bin Hizam amekuja, na Naufal bin Khuwailid amekuja. Wakawahesabia wale watu waliokuja vigogo wa Maka. Mtume akageukia watu wake akamwambia, hadhihi Maka, hii ndio Maka, kad alkat ilaykum afladu kabidiha, Maka imewaletea vipande vya maini yake, ile krimu ya Maka yote imekuja iko hapa. Angalia mambo hayo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wakati wa usiku wa Badri, kwanza kunyesha mvua kidogo, na hii mvua kuna na maana makubwa sana katika usiku wa Badri.
Mtume aliketi masaa mingi kuomba dua. Mara naye pia akapata kilepe cha usingizi mwembamba ule. Kuna mambo akayaona kwenye usingizi ule. Mtume akiinuka asema tayari tushashinda sisi. Ile bishara kwenye usingizi aliipata Mtume wakati alipoinuka siku ya leo, kabla ya kupambana na watu, alikuwa na fimbo mkononi, asema muona hapa hapa ataangusha Utba. Vita bado Rasulullah. Asema mishaona hapa atabagwa Utba hapa, na hapa ataangushwa Sheiba, na hapa ataangushwa fulani, na pale fulani. Kwani mtume kwako unajua ghaibu? Swali hilo, hakuna ajua ghaibu zaidi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kweli. Na kwenye Qur'ani yeye ndiye aliyosema alimul ghaibi, mjuzi zaidi wa ghaibu ni nani? Ni Mola. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, haimdhihiriki ghaibu yoyote mbele ya Mola illa man irtadha. Sikiza alipofuliwa Mtume, illa man irtadha min rasul. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewachagua wajue hiyo ghaibu, si mimi wala si hadithi, ni Qur'ani. Kutoka na dhaifu hiyo. Kuna waja istithna Mwenyezi Mungu amewavua hawa wafaa kujua ghaibu. Mtume akaanza kuhesabia hapa fulani atabwagwa hapa, na hapa atagushwa fulani, na hapa. Mtume akasema haya, tuko watu wangapi hapa? Ikahesabiwa, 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 ikifika hesabu ya 313 Mtume akasema iddatun ka iddatu ashabi Talut, hisabu kama hisabu wanajeshi wa Talut. Huyu Talut alikwenda kupigana na Jaluti, akawa na jeshi lake la watu 313. Katika wao mmoja Nabii Allah Daudi mdogo siku hiyo, na yeye Nabii Allah Daudi alibahatika akamua adui mkubwa. Hawa jamaa na wao katika mbinu zao za kivita wakamtuma Umar bin Wahbi Al-Jumai, nenda kaangalia wale watu wa Madina wakoje, ukubwa wao na uwezo wao na nguvu zao. Yule bwana akaenda akawaangalia, akiwaona akarejea. Aulizwa wako wangapi? Asema wale hawazidi 300. Hawazidi wale mimi niliowaona hawazidi 300. Pengine laalla lahum kaminan, labda kuna mimi wanajifita, lakini wale mimi niliowaona ni 300 peke yake. Abu Jahal asema hesabu gani? Hesabu ndogo sana hiyo, hao tuwafagia mara moja. Umar anambia ngojeni, ngojeni, hawa watu nimeona kidogo, lakini mimi niliowaona ndio najua uhakika walivyo. Kwanza nimewaona watu ambao kwamba kwenye macho yao hakuoneshi furaha kabisa, yaani macho yao yaonyesha damu tu, kwamba hapa kuna damu sitamwagika kweli kweli. Jamaa, acheni masahara na wale. Nimeona kweli ni kidogo, lakini katika macho yao nilivyowaona, sema jamaa, hakuna kuzungumza na mtu, kila mmoja ana hasira, kila mmoja zamani yale ya saa ngapi filimbi tukapambane nao wale. Masala kusema kidogo, ondosheni kwanza, la kwanza. La pili, wale watu 300, sisi huku jalia kila wakimuua mmoja, pia sisi tutaua wangapi? Tutaua mmoja. Vita vikiisha itakuwa wote tushamaliza, lakini itakuwa twenda Maka na msiba wa watu wangapi? Watu 300. Jamaa, kuna haja gani tupigane na wale tutoe misiba 300 ndani ya jamii yetu? Misiba 300 ndani ya jamii tuitoe, itakuwa na maana gani? Fikra zangu tuacheni ya maneno ya vita. Jamaa alipowaona masahaba wa Mtume pale pale akaingia fikra, hakuna kupigana hapa, hii ni hasara kwetu. Abu Jahal asema hapana, hawa leo tandika, chapa, funga, eka lockdown, hakuna kutoka nje. Jamaa, fikra zenu hizo zawaambia hivyo, lakini wale watu wengine akawajaribu wajaribu ile fikra ya kuifikisha kwa watu, ile Umairi, kila anayemwambia akafikishia Hakim Ibn Hizam, amwambia Utba, Utba, hawa jamaa sisi tuhusiana nao, watu watoka Maka hawa, sisi na wao ni abnaul umuma, pengine ni watoto wa ammi zetu, ni jamaa zetu na nini. Fikra zangu tuwapende mambo ya vita sawa, lakini kamwambia Abu Jahali, Firauni wa umma huno, akenda akiambiwa asema kwanza huyu ashazeeka, Ampandisha mori Utba, ashazeeka, maini yake yenyewe furafura, akikaa sinzia sinzia, hana afia, hana maradhi ya kizee, hajiwezi. Mimi sijiwezi. Hangojeni vita vipigane, kisha baadaye mtaona mimi naweza niambia hajiwezi. Ashamtia ufunguo tayari, watu wapigane. Lakini natija ya vita vile, shekhe, ilikuwako ni maajabu katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikimaliza, asema walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla. Mwenyezi Mungu amewanusuru bibadrin, bibadrin deni kwa ajili ya Mtume Muhammad. Ndio Badri huyo. Kuna Badri zaidi yake? Badri ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nusra ilikuja kwa dua za Mtume. Alofanya jamaa nusurike ni nani kama si yeye alayhi salatu wassalam? Na masahaba wakamwambia Mtume, mimi najua kishika hii speaker naona kama wanasikirimu sasa kuiwata na saa 11 pale, na Sharifu amekuja na Saleh yuko na imamu wetu yuko na naibu yuko na wote wako. Mwenyezi Mungu ajaze kheri walimu. Masahaba wamwambia Mtume, namaliza maneno yangu, masahaba wamwambia Mtume, tumewaacha watu Madina ya Rasulullah, watu wale wakupenda sana, na wewe kutangaza vita ulitangaza kwenda kushika msafara, wale jamaa kukosa wewe itakuwa msiba mkubwa. Fikra zetu tukujengee kibanda ukae upumzike, hao tuachie sisi. Watu 300 wamwambia Mtume pumzika, tuachie sisi. Komanda wa vita yuko uwanjani apanga watu, si komanda wa vita yuko ofisini apiga simu anendeni kule. Komanda yuko uwanjani. Na hapa kwenye masala makubwa utakayoyaona, masala ya baraka. Baraka. Mtume apanga watu na kijiti, kaa vizuri, kaa vizuri, akamgusa jamaa na kijiti Sawad. Istawi ya Sawad. Sawad amwambia Mtume, ai aujatani ya Rasulullah, umeniumiza Mtume. Nakuumiza? Umeniumiza. Masahaba waona namna gani huyu Sawad? Wote wakuopa wataka kutoa roho zao kwa ajili ya Mtume. Yeye waambia Mtume ameniumiza. Wamenumiza. Sasa nikulipize ya Rasulullah. Nilipize nini? Haya. Mpeni fimbo, akapa fimbo. Mlipize Mtume. Mlipize Mtume. Amwambia Mtume, uliponigusa mimi sina nguo katika mwili wangu, na wewe toa nguo yako ya juu nikuguse, nikuumize vizuri. Mtume akaondosha nguo yake ya juu ili aguse na fimbo ya Sawad. Sawad alipoona mwili wa Mtume alikumbatia akaushumu. Mwili wa Mtume akaushumu. Mbona Mtume pia alimuuliza, ma hamalaka ala dhalika ya Sawad, mbona fanya hivi? Akamwambia Rasulullah, hivi ni vita, kuna nakuuliwa hapa, natamani angani kifa iwe mwili wa mwisho kugusa mimi na Mtume Muhammad. Baraka. Ataka nini? Baraka za Mtume Muhammad. Leo hakuna baraka. Kuna nani anakuambia? Nani ajue tauhidi zaidi ya masahaba? Tusaidianeni. Nani ajue tauhidi zaidi ya masahaba? Sahaba mwambia Mtume, natamani mimi nikiwa nafa mwili wangu na wako uwe umegusana ndio mwili wa mwisho. Atafuta nini huyo? Baraka kwa Mtume Muhammad. Masala Badri ni marefu na kueleza mambo makubwa, lakini hiyo ni khulasa kwa nini Badri. Said yuko na katika fakhri za maisha yangu ni leo yale niliyosema ayatie taliki japo kidogo na ayatie makosa, mtafurahi sana inshallah. Na Said Swaleh yuko katika walimu wetu na Sharifu atakuja inshallah, atakuja inshallah aseme na Waislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Mwanzo Mwenyezi Mungu atujazie kheri khatibu wetu, muhadhiri wetu Ametuchangamsha, yani ametupa mambo ya ndani, ametupa faida. Kwa hivyo na yeye Mwenyezi Mungu inshallah taala ammiminie na zaidi na zaidi. Na sisi pia twazitaka za Mola, lakini yeye ametufanyia wema, tumemwombea yeye mwanzo. Pili, maimamu, mashekhe na masharifu walioko hapa na ashabul masajid na maratibu wote wa msikiti huno, Mwenyezi Mungu awape wai, awape maangalizi, focus ya yani wenye msikiti wenye bendera ya kuendesha mbele Uislamu katika Mombasa ama katika Kenya, katika ulimwengu. Wajua sisi twapoteza chance, twapoteza nafasi. Mtu ajiona yeye ni hayawani dhaifu, yeye ni kiumbe mnyonge, basi aogopa mimi ati muombe Mwenyezi Mungu milioni 1 hivi sasa, mimi nipate wapi milioni 1? Mimi ni muombe Mwenyezi Mungu elimu, mimi ni dereva wa tukutuku, siwezi kupata elimu. Twajidharau na Mwenyezi Mungu ametuangalia, tuangalia. Lakini tuombe ile Israeli tuifutahi sisi inshallah. Kila sehemu ambayo kwamba ina utata yenye kuharibu Uislamu, sisi ndio tuwe ufunguo wa kufungua mambo hayo. Angaliani huyu kiumbe mbaya Ibilisi. Ibilisi ameomba jambo zito, lakini ajua Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanya atakalo kwa amtakaye. Alimwambia Mwenyezi Mungu, naomba ya Rabbi nisife, yaani sitaki kufa. Mtume Muhammad ameambiwa lazima utakufa, lakini Ibilisi alimwambia Mungu, ya Rabbi sitaki kufa, Rabbi anzirni ila yaumi yubathun, naomba unipe muhula mrefu mpaka siku ya watu kufufuliwa, ndio mimi nife. Kufa haina budi, lakini nataka nipate miaka milioni 1, sio alfu ya Nabii Allah Nuh. Nabii Allah Nuh miaka 1000 ila 50 katika dawa tu hata mingine, lakini Ibilisi ni miaka milioni kutoka Nabii Allah Adam mpaka leo miaka mingapi? Mamilioni. Iwaishi tu mwenye na raha zake, kwa sababu alimjua Mwenyezi Mungu ana uwezo. Sisi twajiona tuna uwezo, na Mwenyezi Mungu atuambia ana inda dhanni abdi bi falyadhunna bi ma sha, mimi niko katika dhana ya mja wangu anavyonidhania, vile unavyonidhania na mimi nitakufanya hivi. Ukinidhania mimi bakhili sikupi, ukinidhania sakhi nitakupatia, ukinidhania mimi nina nguvu nitakupa na wewe nguvu. Kwa hivyo nukta moja muhimu tuielewe kwamba tuombeni lolote. Mtume tuambia tuombe lolote na Mwenyezi Mungu atatujibu, madamu si la kukata kizazi, si la kuharibu Uislamu. Lolote tuombe, hata kama hayo tuliyoyaomba inshallah na mengine makubwa zaidi. Siku ya Badri ni siku ya maajabu na ni siku yatakikana, kama tulivyoambiwa na imamu wetu, khatibu wetu, yatakikana isipite hii ni siku ovyo, yani isipite kama siku nyingine. Naam, kuna wanadamu Mwenyezi Mungu amewaumba waenda kinyume kinyume. Kuna wanadamu Mwenyezi Mungu amewaumba waelewa ule ukweli wa mambo. Mwanzo tumetoa mfano wa Ibilisi, ameelewa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini ni roho yake chafu, roho chafu, hasad mbaya, kiburi, lakini amjua Mwenyezi Mungu uwezo wake, ndo akaomba hilo akalipata. Kuna kafiri mwingine Musa Samiri, tusikizeni vizuri kabla tuingia Badri. Kuna kafiri mwingine Musa Samiri, huyu alilelewa na Jibril. Alimuona Jibril anapotembea, yule farasi wake iwatoa uhai. Farasi wa Jibril, hata Jibril mwenyewe, yani Jibril, ule farasi wa Jibril akikanyaga pahala kwa mea manyasi, kwa sababisha uhai, yani kitu cha uhai kinapatikana kwa sababu ya farasi wa Jibril. Yeye Musa Samiri, Nabii Allah Musa baada ya kuondoka Kwenda kuzungumza na Mungu, akachukua ile athari ya nyayo ya farasi wa Jibril, akatengeneza kigombe, kigombe ikatoa sauti, yani ikapata uhai. Akamwambia jamaa, huyu ndiye Mungu wenu. Kafiri huyo, yani kafiri ametambua baraka, siri ya farasi wa Jibril, si Jibril mwenyewe, farasi wa Jibril, yani kiumbe aliyepandwa na Jibril. Akachukua ile mtanga akatengeneza kigombe, lahu khuwar, kile kigombe kikawa chatoa sauti, yani kina uhai. Nini kimeumba? Ameumba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Musa Samiri ametengeneza kwa baraka na siri ya mtanga wa farasi wa Jibril. Sasa siku ya Badri, siku ya Badri ina siri zake, ina baraka zake, ina zipoa zake. Tukiacha tu ipite hivyo hivyo, tutakuwa tumekuwa wapumbavu na tutakuwa tumejidharau wenyewe, alafu tutajuta siku ya Kiyama. Kila kitu kikiwa na siri na baraka ndani yake tunahitajika tukipatilize. Tumeambiwa tupatilize mwezi wa Ramadhani, tumeambiwa tuombe kupitia Qur'ani, tumeambiwa tuombe kupitia amali nzuri. Basi na wanazuoni walipoiona hii siku ya Badri na watu wakubwa walipambana siku ya Badri, wameweka dua yaitwa Ahlu Badri, atawassulu bi ahli Badri, kutawasal na watu wa Badri. Watu wa Badri ni nani hawa? Yaani mimi na wewe? Hapana. Yaani hawa ni watu wengine, licha babako na babu yako na alomzaa babu yako afiki unyele wao. Mwenyezi Mungu atuambia la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatala ulaika a'zamu darajatan. Hivi masahaba hata sisi mikojo, sisi chura, sisi kulewe, tusijitie kwenye hesabu. Mwenyezi Mungu awaambia masahaba, hamulingani sawa nyinyi. Hawezi kulingana Abu Bakar Siddiq na Muawiya bin Abi Sufyan, hawezi kulingana Umar al-Faruq na Hind bintu Utba, hawezi kulingana sahaba yote aliyetangulia na aliyechelewa. Lakini wa kullan wa'ada Allahu husna, wote masahaba Mwenyezi Mungu amewaahidi mazuri. Masahaba wote Mwenyezi Mungu amewaahidi mazuri. Angalia Saidna Umar alikuwa na karama. Yaani tusiziache zikapita hizi siku kwa upumbavu wetu, tuzitumie tumuombe Mwenyezi Mungu haswa katika hii siku, mwanzo katika mwezi wa Ramadhani, kisha siku hii ambayo imeteremka na Qur'ani, ndio siku ya Badri, ndio siku Mtume sallallahu alaihi wasallam aliota ndoto vice versa. Kawaida mitume wakiota ndoto huota vile vile ilivyo. Wanazuoni wa ulumul Qur'an watuambia mtume alikuwa akiota kitu huwa vile vile kafalaki subh, kama mwangaza wa asubuhi. Yani mtume ataota kuna feni 1 2 3 4 5, yani amekaa pahala saa 10 na alafu kuna feni 5 mbele na nyuma kuna kadhaa. Asubuhi akiamka time ile ile ataliona lile jambo vile vile. Lakini siku ya Badri aliota kinyume. Mwenyezi Mungu atuambia, amwambia mtume, idh yukalliluhum fi manamik, idh wa yukalliluhum fi manamik liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Mwenyezi Mungu amekuotesha, amekuonyesha kwamba hawa makafiri ni kidogo, ana hikma yake, ana jambo lake ataka kulipitisha. Walau arakahum kathira la fashiltum wala tanazatum fil amr. Lao angeliwaotesha kwamba makafiri ni wengi, mngelikuwa mazozana, mavutana. Ya Rasulullah, kama watu ni wengi, sisi ni kidogo, tusendeni, turudini, tusipigane. Lakini Mola atuambia ataka kuliweka jambo ambalo lazima lifanyike. Yaani watu 300 kama tulivyoelezwa kupambana na watu 1000. Hii siku ya Badri Mwenyezi Mungu atupe baraka yake, na hawa watu wa Badri Mwenyezi Mungu atupe baraka zao. Labda tumshike Saidna Umar peke yake, kwa sababu yeye alihudhuria Badr. Saidna Umar, mambo mawili tu yatosha. Lao mimi nalipata moja, nitamwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Saidna Umar alikuwa shetani akimuona yuamkimbia, Ibilisi akimuona Saidna Umar yuamkimbia. Kwa nini amkimbia Saidna Umar? Ana twaka, ana energy ambayo Mola amempatia kuanzia siku ya Badri. Saidna Umar alitaka kumuua mtu, wale watu wenye haraka, wale wenye Uislamu wote. Kuna watu wafikiria ndio wenye Uislamu. Nasikia mtu yule mnafiki yule, yule mnafiki yule, mtu yuwaswali usiku, yule mtu yuwamtaja Mwenyezi Mungu, yule mtu yuwatoa sadaka, yule mtu yuwamfikiria Mola. Wewe madevu yako tu hayo na kanzu yako na kofia yako, halafu wewe una na kibri, wajiona kama Ibilisi. Ibilisi amwambia Mwenyezi Mungu, basi mimi nimsujudie huyo Adam. Kumbe Adam ni bora, moyo wake mzuri, yuko laini. Sasa kuna watu wana itikadi wao wakishaswali vipindi vitano na pengine wakati wanazaka ni matajiri pengine, au pengine wajua na kala Rasulullah kala Allah, wajiona wamekamilika. Waweza kumwona mtu chokora wakamdharau. Kwa hivyo unavyomdharau mwenzako na Mwenyezi Mungu yakushusha. Ukuambiwa udharau watu, umeambiwa uhurumie watu. Kuna bwana nani Awesu, Saidna Uwais Al-Qarni. Saidna Uwais Al-Qarni, Saidna Umar alipandishwa daraja kwa sababu ya alivyomtukulia Saidna Uwais Al-Qarni. Aliambiwa na Mtume, mkikutana na jamaa aitwa Uwais, mwambieni awaombee Mungu, yeye na Saidna Ali. Akawa ameweka katika moyo wake. Alipomuona akamwambia tuombee Mungu, ule akaombea Mungu, akapata energy. Saidna Umar akapata twaka, shetani wamkimbia. Saidna Umar bin Khattab ameongea na mtu, akutumia speaker, akutumia speaker, akutumia redio. Yeye yuko Saudi Arabia, yuwazungumza na mtu yuko Iran, amwambia Saria, ya Sariyatul Jabal. Yeye yuko katika mimbar ya Madina, yuwatoa khutba. Saria alikuwa ndio kiongozi wa jeshi, amwambia ewe Saria, kimbilie ile jabali, yani panda juu la jabali. Wale jamaa makafiri walikuwa wameotolea, wamewasubiri Waislamu, lau wangelipita kwa chini wangelimaliza wote. Saria akasikia sauti ya Saidna Umar. Ni uwezo gani Saudi Arabia kuzungumza na mtu aliyoko Iran? Ni taka energy amepewa na Mola siku ya Badri, ikiwa amepewa na kabla ya hapo ama baada ya hapo, lakini siku ya Badri alipata. Na sisi inshallah Mwenyezi Mungu atatupa. Kwa hivyo kuna energy ya kuzungumza kwa ajabu, kuna energy ya kumtambua mtu huyu ni Muislamu au kafiri. Saidna Umar, kuna bwana mmoja alikuwa amemshambulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani amemkosea Mtume. Saidna Umar akamwambia Mtume, idhan li adhbahu unuka hadha alkafir, ewe Mtume, nipa ruhusa nimkate shingo yake huyo kafir. Lakini Saidna Umar akiinua ule upanga akastopisha, akawaambia watu, akawaambia Mtume, ya Rasulullah, mmemwona huyu mtu ana nuru, kafiri, yuwamchangamsha, yani yuwamchanganya Mtume, yuwamtukana Mtume. Saidna Umar ameinua upanga kisha akastop. Mtume akamwambia, mbona umesimama? Akamwambia, nimeiona nuru kwa huyo mtu, yani ameiona imani yaingia katika moyo wake yule mtu, imani yaingia na yeye anaona ni Mola tu. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Lakini Saidna Umar ana energy, anataka rabbania, alipata siku ya Badri, na nyingine pia anazipata, lakini siku ya Badri alipata. Kwa hivyo kwa baraka ya hii siku Mwenyezi Mungu atupe na sisi taakat, atupe energy za hii siku na watu wa hii siku ambao wanazuoni wa Kiislamu wote Wameafikiana masahaba bora ni watu wa Badri, kisha ndio Uhud, kisha Bai'atu Ridwan, kisha itaenda namna hiyo, lakini hawa ndio watu bora. Kwa hivyo ya Rabbi, tutawasal kwa kupitia masahaba hawa watukufu na siku hii takatifu na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utumiminie zile ulizoaminia waja wako wema, utupe husnul khatima na waliotangulia warehemu, wazee wetu, ndugu zetu, marafiki zetu, na sisi yetu ikija utupe husnul khatima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali suala, inafaa mtu amekukosea ukamwapiza kwa kupitia?
رمضان